Haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Hakika leo ni siku kuu, siku ya furaha. Haleluya. Siku ambayo tunaenda kusherekea kuzaliwa ya Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, ama siku ya kusherekea siku yetu ya ukombozi. Haleluya. Basi nina furaha kubwa sana kupata neema hii kwa mbele zenu mara tena siku ya leo, ama machoni penu siku ya leo. Kwa hiyo nashukuru baraza ambao wameona vyema tuchangie neno hii siku ya leo pamoja, na ninakushukuru wewe ambaye umejitahidi kufika hapa ili usikie lile ambalo Bwana anataka kuzungumza nasi jioni ya leo. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya. Siku ya leo mimi na wewe tutaenda kujifunza kidogo kuhusu Noeli ama kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ninajua Noeli, tunasema Noeli, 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 na saa zingine definition yangu mimi najua ya Noeli haiko ndio definition yako unajua ya Noeli. Gisi mimi nasherekeaka Noeli haiko ndio gisi unasherekeaka Noeli, lakini yote ni kwa utukufu wa Bwana, na kwa hiyo tutaenda kujifunza kidogo. Haleluya. Basi Noeli ni kusema nini? Neno Noeli inamaanisha, inatoka mujina nye mulugha ya Latin banaita Natalis Solis, ama siku ya kuzaliwa kwa mwangaza. Haleluya. Na hii siku ni siku yenye ilikuwa inasherekea ama wa Roma walikuwa wakisherekea siku ya kuzaliwa ya mwangaza ama ya jua. Na hiyo mwangaza inamaanisha Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwangaza wa dunia.
Amen.
Yesu Kristo ndiyo mwangaza wa dunia. Basi na labuda saa zingine utatoka hapa na utaweza kusababu mengine ambayo tutazungumza, kwa sababu hakika kweli ni mengi, lakini kichwa ya neno letu ya siku ya leo nasema ya kwamba umkubali Yesu azaliwe maishani mwako. Haleluya. Kwa sababu gani tumechagua hii theme Yesu azaliwe, umkubali Yesu azaliwe maishani mwako? Kwa sababu tunajua ya kwamba wale ambao wanakuwa na Yesu wako na kila kitu. Yesu ni kila kitu. Yesu ni jibu kwa ulizo ambazo tunaweza kuwa nazo. Yesu ni solution ku problem ama shida ambazo tunaweza kuwa nazo. Yesu ni kila kitu. Na ukikubali Yesu kuzalika ndani mwako ama kumkubali aingie ndani ya maisha yako, ni kitu kikubwa sana ambacho utakuwa umepata maishani mwako. Basi bila kukawia, tutaenda kusoma kidogo kuhusu habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na tutaenda kuanza tukisoma kitabu cha Esau ama Isaya, samani, Ezai 7:4, 14, pardon. Mwenye amepata hapa tena kutusomea kitabu cha Isaya ama Ezai 7:14, tusikie hapa neno la Mungu linasema namna gani.
Isaya 7:14 nasoma. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Isaya 7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Amen.
Amen.
Amen. Hapa ni kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Isaya anatabiria kuzaliwa kwa Yesu Kristo ama kukuja kwa mkombozi wa ulimwengu, kwa sababu wakati huu ulimwengu ulikuwa katika giza, katika zambi. Ikabidi mwana Mungu amtoe mwana wake Yesu Kristo ili aje atufilie na tupate kuokolewa. Hapa ni mwanzo. Yaani kabla Yesu Kristo alikuwa hajakuwepo ama alikuwa hajazaliwa, ilikuwa tayari imekuwa prophétisée, kutabiriwa, samani. Imekuwa tayari imetabiriwa. Yaani kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa watu walikuwa hawajui ni mwanamke gani huyo ambaye atamzaa Yesu Kristo ama Yesu atatokea wapi. Lakini hapa Isaya alikuwa akitabiria akasema ataitwa Yesu Kristo, si ni hivyo? Haleluya. Kidogo tena tutaendelea kusoma hapa. Hapa tunaenda sasa kufikia habari za ujumbe ama message ambayo Maria aliipata kwamba atachukua mimba na kumzaa mtoto.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo na kila kitu ambacho Mungu anafanya anakuwa tayari amekiplanifie ama amekitayarisha. Hapa kaona amtayarishe binti bikira huyu Maria apashe kujua kwamba atazala mtoto. Mungu hakupenda bikira ikuwe kama surprise. Alifanya ijulikane mbele ya wakati. Haleluya. Mungu vile vile ni Mungu wetu wa kuregle makonflikt, kwa sababu wakati ya Noel hii ni wakati wa furaha, wakati wa upendo, wakati wa watu kushangilia ama kusherekea pamoja, wakati wa familia kukutanana. Haleluya. Lakini sasa wakati za Noeli zinaanza kusherekewa tofauti kidogo na kisi zilisherekewa zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wale watu ambao hawamjue Yesu Kristo nao kesho batakuwa na konje. Haleluya. Nao kesho batakutanana katika familia zao, banakunywa. Bengine balevi batasema, bwana leo ni Noeli bwana, niuzie hata chupa ya pombe, nao batenda kulewa, nao banasherekea Noeli munjia zao. Na ndio maana hapa nilisema ya kwamba saa zingine gisi mimi najua definition ya Noeli haiko ndio gisi wewe unaijua. Kuko mwingine mwenye anajua Noeli ni siku tu ya fete, ya kusherekea, siku ya furaha, siku yenyewe hatutaenda kukazi, tuko off. Anaisherekea namna vile ama anaenjoy vile, lakini yeye hajue maana ya ile Noeli ni nini. Hajue ya kwamba ni wakati wenyewe Mwokozi alienda kuzaliwa ili mimi na wewe na ule mtu tupate kuokolewa. Haleluya. Hii ni jambo kubwa sana kwa sababu ni upendo kwanza. Yesu kukubali kuzaliwa ilikuwa ni upendo. Angelijibakilia yake kule mbinguni na sisi tunaendelea kuangamia huku kwetu na Mungu anatuangamiza na binapita pita vile, lakini kwa sababu ya upendo, yani hii siku ya Noeli ni siku kuu ya upendo, kwa sababu mpenzi Mungu mwenye upendo anaenda kuzaliwa. Haleluya. Anajitoa kuja kudunia hapa. Alijua wakati Yesu alienda kuzaliwa, alijua ya kwamba anakuja katika shida, yani alikuja kuteseka. Haleluya. Na saa hizi tunakuwa sasa jioni, yani wamama ndio wanaweza kujua hizi habari zaidi kunishinda. Hapa tunakuwa na saa kama 6 hivi kabla ya Yesu kuzaliwa officiellement ama kusherekea anniversaire, kwa sababu hakuna kwa tena Yesu atazaliwa, lakini tunasherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu. Yani wakati hii kama kuna baki kama saa 6 hapa ni wakati Maria kabisa alikuwa akifanya kazi, akisumbuka ili apate kumzaa Yesu Kristo. Haleluya. Tutasoma, tutakuwa warefu kidogo jamani, ili kwa sababu najua hii fete watoto wanajua kama ni fete yao, si ni vile mtoto mwenyewe kule kwetu Afrika kule hakuziwa nguo siku ya leo. Mimi nawazia wasimwambie kesho sisi kula masahani juu itakuwa tu ni komba. Yaani shi kwetu tunajua Noel ni fete ya watoto. Sasa tutasoma kidogo na nitajikaza twende tunafasiria mzuri, kwa sababu katikati yetu kuna watoto wapate nao kuelewa. Haleluya. Chakula ya yenye haina mfupa tuwapatie watoto na ile ya mfupa tuwapatie wakubwa, wataweza kutafuna. Basi samani tena baba mchungaji utatusomea tena katika kitabu cha Luka, na maandiko yetu kabisa itakuwa mengi katika hii kitabu ya Luka sura yake ya kwanza ama Luc chapitre 1 verset 5. 5 tu kisha utaruka unasoma tena 10 mpaka ku 20.
Injili ya Mtakatifu Luka sura yake ya kwanza sura yake ya 7 mstari wa 7.
Sura ya Luka sura ya kwanza mstari wa 5 kwanza, kisha tutaruka tunasoma wa 10 mpaka wa 20.
Watano. Zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Aroni, jina lake Elizabeth. Tunaruka 10.
Ndiyo 10 mpaka 20.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Malaika, maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kupasha habari hizi njema. 20. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukusadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Amen.
Amen, amen, amen. Haleluya. Hapa nilitaka tusome vile vile kuhusu kuzaliwa kwa Yohana. Haleluya. Kwa sababu gani kuzaliwa kwa Yohana? Ni kwa sababu kuna kitu ama kuna connection katikati ya Yesu na Yohana. Haleluya. Na hapa tunasikia gisi ujumbe ulimufikia Zakaria. Zakaria alikuwa ni mume wa Elizabeth. Haleluya. Na huyu Elizabeth alikuwa ni tasa ama alikuwa hazalaki. Alikuwa tena amekomaa, amekwenda kwa miaka. Yaani hakukukuwa tena tumaini yoyote ya kwamba anaweza kupata mtoto ama kuzaa. Lakini wakati hii malaika akamjia Zakaria kumuelezea ama kumletea habari njema. Kwa sababu gani nimechukua vile vile neno hili? Kwa sababu siku ya leo tunazungumzia kuhusu habari njema, habari za mkombozi wetu Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani. Na huyu Yohana ambaye vile vile alizaliwa katika nyumba yake Zakaria, alikuwa na connection na Yesu. Wakati Maria alipata ujumbe ya kwamba ataenda kubeba mimba na kumzaa mtoto ambaye ataitwa Yesu, Maria hakukawia, pale pale akamwendea Elizabeth, akamubebea habari njema. Haleluya. Mtu mwenye alibebea habari njema akakutana na yeye vile vile kuna kwa ingine habari njema. Yaani wakati wa kuzaliwa kwa Yesu ni wakati wa habari njema mahali pote. Haleluya. Habari njema ilikuwa katika nyumba ya Zakaria na habari njema ikafika vile vile katika nyumba ya Yusufu. Lakini hata kuna kuwa habari njema, upinzani vile vile unaendelea kuwa. Kuna watu ambao wanaendelea hata